Msiba wa mama mzazi wa Lulu Diva tayari umesafirishwa kutoka Dar es Salaam pale nyumbani kwa Lulu Diva na kuelekea moja kwa moja hadi Tanga, ambapo ndipo wanaenda kupumzisha mwili wa marehemu mama mzazi wa Lulu Diva. Ni jambo ambalo kila mmoja ameumizwa sana, na ukizingatia Lulu Diva alikuwa ni mtoto pekee kabisa wa mama pamoja na baba yake mzazi. Hili jambo limeumiza watu wengi sana kwa sababu tumeshuhudia namna ambavyo Lulu Diva alimpenda mama yake, akamwimbia nyimbo, na huu wimbo umetoka mwaka huu huu, ilikuwa ni mwaka 2021 ndipo ambapo Lulu Diva aliimba wimbo special kabisa kwa ajili ya mama yake. Lakini huenda vyote ambavyo alivifanya Lulu Diva, maskini ya Mungu, ilikuwa tu ni namna ya kumwaga mama yake mzazi. Kweli tunampa pole Lulu Diva kwa vyovyote ambavyo amepitia. Kupitia ukurasa wa Instagram tumeona wasanii mbalimbali wakitoa pole zao, lakini pia jana tumeona wasanii wengi kabisa wakijitokeza kwa wingi wakienda nyumbani kwa Lulu Diva kwa ajili ya kumsapoti na kumpa pole, kumfariji katika kipindi hiki kigumu sana ambacho anapitia. Tumeona watu wengi wakina Aristotle walienda, wakina Zamaradi, wakina Tessy Chocolate na watu wengi sana walijitokeza kwa wingi kwenda kumfariji mwenzetu, kumpa pole Lulu Diva. Lakini moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, Diamond Platnumz kuna jambo ambalo amelifanya. Na sasa hivi Diamond Platnumz alikuwa busy kidogo, alikuwa Gambia kwa ajili ya show na nini, hivyo hakuweza kuhudhuria moja kwa moja kupitia huo msiba, lakini akaamua kufanya na kutuma salamu za lambilambi. Of course familia yake imemwakilisha vizuri kabisa, kwa sababu kuna picha inayomuonesha Esma akiwa msibani kwa mama mzazi wa Lulu Diva. Ni jambo zuri kabisa. Lakini pia tumemwona mama mzazi wa Diamond Platnumz akiwa msibani kwa Lulu Diva, lakini pia tumemwona Zuchu, tumemwona Alia pamoja na wafanyakazi wengi wa Wasafi wakienda kuwakilisha vizuri kabisa pale msibani kwa Lulu Diva. Lakini kwa msanii Diamond Platnumz ameamua kufanya hili jambo ambalo ni jambo la busara kabisa. Ameonyesha ameguswa na huu msiba kwa kuposti picha ya mama mzazi wa Lulu Diva pamoja na Lulu Diva, na akaandika Mungu akutie nguvu, stay strong Divana. Hayo ni maneno ambayo Diamond Platnumz ameweza kuandika moja kwa moja kupitia Instagram. Ameandika kwa huzuni, ameandika kwa hisia kubwa kabisa. Of course, huu ni msiba ambao umemgusa kila mmoja. Ukiangalia connection ambayo Lulu Diva alikuwa nayo yeye pamoja na mama yake, walikuwa wanapendana sana. Mama yake alikuwa na maana kubwa sana katika maisha ya Lulu Diva. Japokuwa alikuwa anaumwa, lakini Lulu Diva kamwe hakukata tamaa, na alijua tu siku moja nitamtibu mama yangu na atapona na atarudi kama alivyokuwa zamani, kwa sababu zamani alikuwa ni mtu yuko vizuri kabisa, alikuwa na shida yoyote, lakini inasemekana kwamba kuna ajali alipata, alidondoka, na toka siku hiyo mama wa Lulu Diva akaanza kusumbuliwa na matatizo mbalimbali mpaka sasa hivi ndivyo alivyokuwa hivyo, alikuwa anatembea kwenye kiti cha walemavu na vitu kama hivyo. Ni jambo la kusikitisha sana, lakini tunamwombea Lulu Diva. Anapitia kipindi kigumu sana, anapitia wakati mgumu sana, hivyo tunamwombea aweze kuwa strong, aweze kuvumilia hii hali iweze kupita na baadaye aweze kurudi katika fit zake zote. Asante sana, naomba uweze ukatoa komenti yako ya pole kwa Lulu Diva na kuonesha love, kuonesha kwamba umeguswa na msiba huu. Nikushukuru sana ulitazama habari hii, tuzidi kumwombea Lulu Diva na aweze kumaliza msiba huu salama kabisa. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante.